Je, unamjua Zohran Kwame Mamdani na kwa nini anafananishwa na Barack Obama?
So I leave my waka like Shakira. I so white, call me a mulera. Njagala kulabe.
Mamdani ambaye alizaliwa Kampala, Uganda mwaka 1991 ni mwanasiasa kijana na asili ya kutoka India. Alihamia Marekani akiwa na umri wa miaka 7 na akiishi katika eneo la Astoria jijini New York.
I was born in Kampala, Uganda, in East Africa. Came to this city at the age of 7 and grew up here.
Ni mtoto wa mtayarishaji wa filamu kutoka India Mira Nair na Profesa Mahmood Mamdani, msomi wa siasa na historia kutoka Uganda. Mamdani alichaguliwa kuwa mjumbe wa bunge la jimbo la New York mwaka 2020 kupitia chama cha Democratic Socialist of America, na hivi karibuni ameshinda mchujo wa chama cha Democratic kwa nafasi ya meya wa New York, akimshinda aliyekuwa gavana wa New York Andrew Cuomo, sasa akisubiri uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Novemba 2025. Ana matumaini makubwa kutokana na kuungwa mkono pakubwa na vijana, wahamiaji na wapiga kura wa mrengo wa kushoto, huku wapinzani wake Cuomo na Eric Adams wakigombea kama wagombea wa kujitegemea na huenda kura zao zikagawanyika. Baadhi ya sera zake kuu ni kama usafiri wa umma wa bure na kodi nafuu za nyumba, sera ambazo zimepewa jina la Zohranomics. Mamdani pia ameunga mkono hadharani harakati za Wapalestina, msimamo uliozua mjadala mkubwa na kumpatia pia ukosoaji kutoka kwa viongozi kama Donald Trump ambaye amemtishia kumrudisha kwao ikiwa ataendelea kutetea haki za wahamiaji. Anafananishwa na Barack Obama kwa sababu ya asili yake Afrika Mashariki, mvuto wake wa kizazi kipya, uwezo mkubwa wa kuhamasisha na kuonekana kama kiongozi mpya mwenye ajenda ya mabadiliko. Iwapo atashinda, atakuwa meya wa kwanza Muislamu katika historia ya jiji la New York.